Mara baada ya kumalizika msimu wa ligi, michuano ya ligi daraja la pili ambayo timu ya African Sports ilikuwa inashiriki, inafanyika shughuli hapa ya kuwapongeza wachezaji lakini pia na kuwatakia kila la heri mara baada ya msimu kumalizika. Shughuli hii imehudhuriwa na baadhi ya watu walioko kwenye soka katika mkoa wetu wa Tanga, ikiashiria kuwapa pongezi lakini pia na kusikiliza maneno kutoka kwa wazee lakini pia na kutoka kwa viongozi wa soka. Mara baada ya kumalizika kwa shughuli hii, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Tanga ni mmoja kati ya washiriki lakini pia aliyekuwa mgeni rasmi hapa kwenye shughuli hii ya leo ya kuwapongeza wachezaji wa African Sports kuashiria kumaliza msimu lakini pia kufungua msimu mwingine. Kumbuka kwamba African Sports imepanda kushiriki michuano ya ligi daraja la kwanza. Mwenyekiti wa chama cha soka Martin Kibwase Kisasa yuko hapa. Mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana.
Umeshiriki leo kwenye shughuli hii ya kuwapongeza wachezaji lakini ikiashiria kufungua msimu mpya. Nini ambacho unapenda kuzungumza na wadau wa soka lakini pia African Sports umeshika mkono kwa kiasi kikubwa kama moja kati ya wadau wako kwenye chama cha mpira? Karibu sana katika hili.
Kwanza nashukuru kwa kuja kwenye shughuli kama hii. Unajua mnapomaliza msimu alafu mkaja mkajipongeza, maana yake tumefanya vizuri katika msimu husika ambao umeisha. Niwapongeze African Sports wenyewe kwa determination, wamejitahidi sana. Timu kuwa ya kwanza kutoka siku ya kwanza ya mashindano yake mpaka mwisho sio jambo dogo. African Sports imefanya hivyo katika msimu mzima wa First League mpaka mwisho wanachukua kombe katika mkoa wa Tanga ambao mashindano tuliandaa hapa. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo nawapongeza sana wao. Moyo huo na baraka hizo ambazo wanazo na nguvu hizo ambazo wamezionyesha kwenye ligi daraja la hiyo First League, natamani wangekuja kuionyesha tena kwenye Championship ili tuweze kuipanda hii timu iende katika ligi kuu na tuweze kuwa na timu mbili katika ligi kuu katika mkoa wa Tanga. Kaka zao au ndugu zao Coastal Union wao wako ligi kuu na wao pia walikuwa na msimu bora kabisa wa kimashindano na wamemaliza nafasi ya 4 ambayo ni nafasi bora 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 kwa timu nyinginezo, kwa sababu hizo timu tatu za juu ni timu ambazo zimejipambanua vizuri katika mpira wa Tanzania. Kwa hiyo wao kuwa nafasi ya 4 maana yake wamejipata na wameweza kushika nafasi hiyo. Kwa hiyo tumekuwa na msimu mzuri wa ligi kwa mkoa wetu wa Tanga. Msimu wa 2023-24 utakuwa ni msimu wa kukumbukwa sana. Natamani mimi kama mwenyekiti tuwe na misimu endelevu ya namna hii. Yaani msimu ujao tuwe na furaha tena African Sports kwenda ligi kuu, lakini na Coastal Union watupe kitu cha tofauti kutoka top 4 tupate kitu cha tofauti. Tuchukue walau kombe moja. Kama tuchukue FA tuchukue Premier League, na hilo jambo linawezekana.
Sawa, neno lako sasa kwa viongozi wa African Sports lakini na wachezaji wanakwenda kushiriki michuano ya ligi daraja la kwanza, sio wageni hapa.
Kwanza viongozi, mshikamano ndio silaha kubwa. Wakishikamana na wakiongozana kwa kumtegemea Mungu watafanikiwa. Wachezaji nawaombea afya njema, Mungu aendelee kuwashikia, wawe na kiwango kile kile. Kwa watakaosajiliwa itakuwa jambo jema, ambao hawatasajiliwa itakuwa ni bahati mbaya, kwa sababu ligi inayokwenda ni tofauti. Siamini kama wote watakwenda kama walivyo. Kuna ambao watatoka na kuna ambao watabakia. Watakaobakia wakifanya kile ambacho wamekifanya daraja la kwanza, mambo yatakuwa mazuri.
Neno lako sasa kwa mashabiki juu ya kuziunga mkono timu za Tanga kwenye msimu wa ligi unaokuja.
Mashabiki wa African Sports wananiangusha sana. Wa Coast hawana neno. Mashabiki wa Coast wapo, wanaipenda timu yao na wana moyo sana. Shida ni mashabiki wa African Sports. Mpaka tumefikia tumeleta mashindano hapa ya kituo na ni bora kwa ajili ya kupanda daraja, lakini mashabiki hawakutokea. Yaani mashabiki wa African Sports ni kama vile hawapo. Na sielewi wanataka nini, kwa sababu timu inafanya vizuri hawaji, wanataka waje wakati gani? Kwa hiyo mashabiki wa African Sports wametuangusha sana, lakini basi labda tuseme tu labda wanasubiri timu iende ligi kuu.
Asante sana.
Shukrani.
Shughuli maalum kabisa ya kuwapongeza wachezaji wa African Sports mara baada ya kumaliza msimu wa ligi daraja la pili, na moja kwa moja sasa hii ni shughuli ambayo imewakusanya wazee, viongozi wa chama cha soka, viongozi wengine na wadau wa soka mkoa wa Tanga kwa ajili ya kuwapongeza wachezaji, lakini pia shughuli ya leo imeashiria kufungua kwa msimu wa michuano ya ligi daraja la kwanza. Tumekutana na mwenyekiti wa klabu hii ya African Sports, Ramadhani Sadiki. Mwenyekiti, karibu sana.
Shukran sana.
Shughuli ya leo imelenga nini sana sana? Karibu sana.
Shughuli ya leo ilicholenga haswa kwanza ni kuwapongeza vijana pale tulipokuwa tumeishia kwa kutuvisha nguo na kufanya vizuri kwa ajili ya kufuzu kuja kushiriki ligi daraja la kwanza. Na vile vile huu ulikuwa ni mwanzo Pamoja na kuwapongeza na kufanyia tafrija ndogo kama hii, na leo ilikuwa ni mwanzo wa kuanza maandalizi yetu rasmi ya kuanza kushiriki katika ligi yetu ya Champions League. Yeah.
Maneno ya wazee umeyasikia, yamekupa moyo kwa namna gani? Wewe ndio utakuwa kiongozi mkuu utakaokuwa umebeba maono ya wachezaji hawa.
Mimi nimeshukuru sana wazee kwa 100% wako pamoja na sisi, kwa sababu hata uongozi uliokuwa umepita tulikuwa nao sambamba, na walichofurahi zaidi kwamba walioshika kijiti baada ya viongozi waliotoka wamefurahi kwamba uongozi uko vile vile, wanatarajia yale yaliyofanywa mazuri basi atakuwa na mwendelezo mzuri. Na ndio pia maongezi waliokuwa wameongea ni kwamba bwana, tunatamani tuye tuongee tena, tuangalie mapungufu tuyatilie nyama ili muweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi wazee walipotupokea kwa jambo la leo, tumeshukuru sana, wametutia moyo, tunaona kwamba sasa tuko pamoja. Yeah.
Nini sasa ambacho unawaambia wachezaji kabla ya kuwaambia mashabiki?
Wachezaji wameona jinsi namna gani tumewalika viongozi wa chama cha mpira mkoa, tumewalika waamuzi nao pia walikuwepo hapa, wazee na wadau mbalimbali. Ni kila mmoja alisimama, alijaribu kuwaeleza kwamba mlichokifanya kilikuwa ni tofauti sana, kwa sababu vijana ambao tulikuwa tumefanya ligi yetu ya First League ilikuwa ni vijana wa Tanga, wameonyesha kwamba wao wanaweza, wamecompete, japokuwa walikuwa wanasemwa ni watoto, lakini sio watoto tena. Watu wamewatia nguvu kwamba nyinyi sio watoto na mmekwenda kwenye ligi ambayo sasa hivi ni ngumu na ni kubwa. Kwa hiyo onyesheni ushupavu wenu pale mlipokuwa mmeishia, basi anzeni pale pale kwenda kuongeza jitihada zaidi. Yeah.
Neno lako sasa kwa mashabiki, unawaambia kitu gani African Sports na kwenda kwenye msimu mpya wa michuano ya ligi daraja la kwanza?
Washabiki ambao walikuwa wako pembeni sasa tunawaambia njooni, kwa sababu katika kitu kikubwa ambacho kwa kinakosa sports ilikuwa ni mshikamano. Mshikamano ulifanya hii timu yetu ikawa pia imefanya vibaya. Lakini hii imeashiria kwamba mshikamano sasa umeanza, na ndio maana matokeo yamepatikana haya mpaka hapa tulipo. Tumekusanyana wazee, wadau wengine pamoja na wachezaji na sisi viongozi, maana ya kuona sasa kwamba ule mshikamano ulikuwa unaulia tangia mwanzo kwamba mshikamano timu yetu haipo, sasa mshikamano umeanza kwa kasi kubwa sana. Uko mbali, uko Dar es Salaam, uko Arusha, uko nje ya nchi. Sasa tafuta wale ambao walishaanza kuingia hapa, uliza kuna nini kinachoendelea huko, ili upewe dondoo, ili na wewe uwepo mmojawapo katika zile sifa zilikuwa za mwanzo kwamba zilikuwa zimepotea, sasa zinarejea na wewe miongoni mwa huko. Sasa tunarudi kama zamani. Yeah.
Harakati za usajili ni ngumu sana.
Ndio.
Hili ni eneo muhimu sana.
Ndio.
Tunatamani kusikia kidogo hapa. Mmeshamaliza usajili ama mnaendelea?
Usajili bado, na tuna utulivu mzuri sana kwa sababu tunataka tufanye jambo ambalo ni zuri, na ndio maana hatutaki kufanya papara. Utulivu huu sio bure. Utulivu huu una matokeo chanya kabisa. Kwa hiyo na waahidi kabisa washabiki, wapenzi, wadau wanaosikiliza sports watasajili vipi, naomba wawe na utulivu kwa sababu hili ndio eneo nyeti na eneo muhimu mno. Kwa hiyo tunahitaji utulivu wa kutosha ili tuweze kuonekana na sisi kitu gani tumekifanya.
Shukrani sana.
Okay, shukrani.